إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturuzuku taufik ya kufika hapa mahali ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna wapenzi wake wamehudhuria kuonesha shauku walionayo kwa bwana huyu. Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si nyinginelo nimetumilizwa mimi kwa ajili ya kutimiza makarimul akhlaq. Ni kwa vile makarimul akhlaq ameanza nayo Nabiullahi Adam, na yeye ndo anatimiza kumaliza. Katika mateka waliopatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo mwanamke mmoja ambaye baada ya kutekwa tu hapo hapo akasilimu, akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nipeleke kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akampeleka, lakini ikawa yeye yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ana Safanatu bintu Hatim Tai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia jina la Hatim Tai akageuka, akatoa kishali chake akatandika, akamwambia, taali ya Safanatu fa inna abaki kana yuhibbu makarima al-akhlaq.
Swalo ala nabi.
Alimkaribisha, akamtandikia kishali chake na kumwambia, baba yako alikuwa anapenda makarimul akhlaq. Safana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, arjuka ya Rasulullah an tukhbirani ayadkhulu aljanna abi, nataka unipe habari baba yangu ataingia peponi. Akasema, amruhu ila Allah walam yakul fi hayatihi Allahumma ighfir li yawma ddin, hajapatako kusema kuomba msamaha, lakini Jambo lake liko kwa Mwenyezi Mungu, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka atamuadhibu na akitaka atamsamehe. Makarimul akhlaq ni jambo lililokusanya sheria yote, kwa sababu haikuwekwa sheria bila kutengeneza watu wawe na makarimul akhlaq. Ndiyo maana ukaona adhabu za jinai na zinginezo. Lakini katika makarimul akhlaqi ni kumpenda Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunataka tuwafuate maswahaba wakimpenda vipi. Wakati wanataka kuhama kwenda Madina, Mtume na Sayyidina Abubakar na Amir ibn Fuhaira na dalili wao Abdullah ibn Urayqit, msafara wao ni watu wanne. Lakini kabla ya msafara walikuwa wamekaa kwenye pango muda wa siku tatu. Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu anamwambia Mtume, wallahi la tadkhulannahu hatta adkhula ana in kana fi shay'un fayusibuni dunaka.
Sallallahu
Na hapa kwa Mwenyezi Mungu hutoingia kwenye pango mpaka niingie mimi kwanza, na kama kuna kitu cha madhara kinipate mimi kukukosa wewe. Wakati wako safarini, baada ya kupita kwa Ummu Ma'badi, walichukua maziwa kidogo. Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akasimamisha ngamia wa Mtume, akampa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ishrab ya Rasulullah. Akaulizwa na yule aliokuwa yeye anamhadithia kwamba mimi nilifanya hivi, nikamwambia Mtume kunywa maziwa haya. Akachukua Mtume anasema fashariba nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama hatta tawaitu, alikunywa Mtume sallallahu alaihi wasallam maziwa yale mpaka mimi nikakata kiu. Anayekunywa ni Mtume, hani yeye. Hayo ndio mahaba. Namna gani maswahaba walimpenda Mtume
sallallahu
Safari moja alipoulizwa Rabia, alikuwa ni mtumishi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtumishi huyu ilikuwa kazi yake ni kumwekea maji Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku anapoamka kufanya ibada katika msikiti wa Madina. Mmoja akamwambia, sala ya Rabia, omba utakacho. Yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua wakati gani wa kuomba, akamwambia wewe omba, lakini hakumwambia amwombe Mungu, akamwambia niombe utakacho. Alimwambia as'aluka murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi. Maana itikadi ya maswahaba kwamba pepo itakuwa na daraja nyingi na pengine usiweze kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye akaomba niwe na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni sahaba wa Mtume, na wengi wako namna hii walikuwa na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba na tabiina na tabi'i tabiina ambao ndio khairul quruni. Sisi tukitaka kuwafuata hawa ndio salafu salih, sio hawa wanajipachika jina kuwa na jina bila kuwa na yale yanayomilikiwa na lile jina. Nadhani imani, mahaba, vitu viwili hivi vikichanganyika sawasawa, lazima mtu atakuwa na amali salih. Haitokei mtu kuwa anampenda Mtume kisha aswali swala tano. Haitotokea mtu anampenda Mtume kisha hafungi. Haitotokea mtu anampenda Mtume kisha hatoi zaka. Haitotokea mtu anampenda Mtume kisha hawatii wazee wake. Na namna hii, angalia yote maamrisho, utakuta innal muhibba liman yuhibbu mutiu, hapana shaka yule mwenye kupenda kwa yule ampendaye atamtii. Umelazimishwa kumpenda Mtume, si khiari kwamba unachagua mimi nampenda Mtume na mimi nitakuwa simpendi Mtume, kwa sababu tumeambiwa tukamilishe imani yetu. Imani yetu itakamilika vipi bila kumpenda Mtume? Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Mtume anaapa mara tatu. Sasa hadhirina, hapa kuna mashehe wengi na Mwenyezi Mungu amewajalia kila mmoja ana lake anataka kuishi. Tumpende Mtume mahabbatan sadiqan, tumpende mahaba ya kweli, na dalili yake utaona infiali katika matendo yako kwamba wewe wampenda Mtume, Mtume kakuathiri kiasi gani mpaka waweza kumfuata. Vipi utaweza kuepuka aliyokataza? Haya yote yanahitajia taalimu. Kwa hiyo ukawa na imani na mahaba, hauwezi ukafanya amali bila kusoma, kwa sababu ile imani yenyewe yataka ilmu, yale mahaba yenyewe namna ya kumpenda pia yataka ilmu, na hizo amali zote zinataka ilmu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amejalia kila mahali pana madaris, pana na walimu wanajitolea wakasomesha. Tatizo hawa wasomaji huwa tayari kusomeshwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tusame. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.